Jangwa itamanivyo maji. Baba, twaomba, twatamani uwepo wako Bwana, kama huwa atamanipo e Mfalme uwepo wako ili kumuisha. Tuko tayari Bwana kusikia kutoka kwako Bwana. Nena pamoja nasi, zungumza pamoja nasi Bwana. Sande kwa wanao ambao wako katika madhabahuni mwako Bwana, tupe kibali cha madhabahuni katika jina la mwana wetu Yesu Kristo tuomba na kushukuru, amen. Naomba tuketi, wana wa Mungu. Waimbaji, Mungu awabariki sana, kazi yenu nzuri, wacheza vyombo. Wana wa Mungu, Yesu Kristo yupo kazini. Haleluya. Naamini wana wa Mungu wanasema mwenye macho, Waswahili walisema mwenye macho hahitaji kuambiwa nini? Bwana asifiwe sana. Kuna vitu vingine mwana wa Mungu wewe mwenyewe unajiunganisha kwa kile ambacho Bwana amekusudia kwa wakati maalum na kwa wakati husika. Kwa hivyo ni maombi yangu Bwana ambaye ni Mungu mkuu ameweka moyo ndani mwangu somo hili ambalo natamani tujifunze. Nitaomba, nitajaribu Bwana anisaidie kidogo, nitajaribu kulipiga msasa summary, ama nitajaribu kufanya ufupisho wa somo hili, maana ni somo refu sana, lakini nitajaribu. Wangapi walikuwepo katika ibada ya asubuhi? Nione mikono kwa wale waliokuwepo ibada ya asubuhi. Bwana asifiwe sana. Wangapi hawakuwepo ibada ya asubuhi lakini pengine umefika kwa ibada hii? Nione mikono yenu. Aha, Bwana asifiwe sana. Nishukuru Mungu kwa sababu ya watumishi wa Mungu. Madhabahu haya tuko na mbeba maono ambaye anabeba maono haya, mtumishi wa Mungu ambaye anabeba maono ya CAG, Calvary Assemblies of God, Eden Miracle Center, si mwingine ni mtumishi wa Mungu Mtume Jeff. Bwana asifiwe sana. Mtume Geoffrey Katura, sijui kama nimetamka vizuri. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Na hivi juzi nilimpa jina Mtume wa Mafunuo. Bwana asifiwe sana. Na alikuwa na jina anaitwa Mtume wa Kizazi Kipya. Tukasema ili kwa namna tukaweza kurahisisha hilo jina, tukasema ni Mtume wa Mafunuo ya Kizazi Kipya. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Haya majina wakati fulani yana maana yake, na wakati fulani kutokana na kazi. Mtumishi wa Mungu aliyetuhudumia asubuhi, Mungu ambariki sana mwanangu. Mungu akubariki sana Mtume Peter Samueli kwa kazi nzuri sana. Tumetafakari hilo neno, tumelizungumzia, yani muda tu, lakini ilikuwa neno nzuri sana. Wangapi walibarikiwa na ujumbe wa mchana? Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo nashukuru Mungu kwa watumishi wote wa Mungu waliopo katikati yetu na wageni wote ambao wametutembelea. Bwana asifiwe sana. Nishukuru Mungu kwa sababu Bwana ni mwaminifu. Waimbaji wametuimbia. Mwanangu Danieli yupo. Bwana asifiwe sana. Umekuja na familia? Aha. Aha. Mwanangu Emi, Mungu awabariki sana na familia yenu yote na mume wako. Mungu awatende mema kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Karibuni sana katika nyumba ya Mungu. Mungu awatende mema. Haleluya. Kwa sababu nimeona kuna watu wameinua mikono hawakuwepo. Asubuhi nilifanya utambulisho, Bwana asifiwe sana. Lakini sasa hivi nitafanya tu kwa kifupi tu, Bwana asifiwe sana. Haleluya. Katikati yetu nina rafiki yangu mpendwa ambaye ni kipenzi ya moyo wangu, ambaye ni my honeymoon, my darling, my honey pot. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mwenye ni asali ya maisha yangu, kote kuzunguka katika mabara tofauti tofauti kote duniani, Mungu alipenda anipe yeye. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu wengine hawakuwepo. Unajua amenipa surprise. Sikutarajia anakuja. Sikutarajia tutakuwa naye. Amenipa surprise tosha. Bwana asifiwe sana.
Na ninafurahi kwa sababu wakati fulani ana shughuli zake nyingi, na huyu mzee wa maandiko naye ana shughuli zake nyingi. Sasa wakati fulani nikiwa katika huduma si rahisi nitembee naye, lakini nashukuru Mungu kwa madhabahu haya. Kwa mara ya kwanza nimeona nikiwa Dodoma. Bwana asifiwe sana. Mungu amesababisha mke wangu pia kuwa katikati yetu. Mama, angalau simama tu kidogo, njoo tu usalimie tu kwa nusu dakika ili niendelee kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Haleluya. Tusalimie tu dakika moja tu, hata nusu dakika, kwa sababu ya wakati.
Bwana asifiwe. Na wasalimu tena katika jina la Yesu. Namshukuru Mungu kwa majina, naitwa Erika Sikenga. Kwa wale ambao walikuwepo asubuhi nimeshasema, basi Mungu awabariki.
Haleluya. Huyo ndiye muombezi wangu, akizingua kwa kuomba mambo yasipokaa vizuri tunasema mama ulipanda madhabahuni kutuombea. Haleluya. Nashukuru Bwana kwa sababu Mungu ni mwaminifu na Mungu ni mkuu. Bwana anaweza katika kila jambo. Haleluya. Wana wa Mungu, ninayo kazi ambayo nataka tuanze na naamini Bwana anaenda kufanya mambo makubwa kwa ajili ya utukufu wake. Naomba ufungue moyo wako ukaweze kujiweka tayari, kwa sababu kuna utembeleo mkubwa wa Mungu katikati yetu. Naomba nikusaidie kidogo mwana wa Mungu, na nadhani itakusaidia. Kunao watoto wa Mungu, hasa siku ambazo tunaziishi, watu wengi hawataki neno la Mungu. Neno la Mungu linapofundishwa hawako makini, lakini wanangojea wakati wa maombi. Wana wa Mungu, nataka nikupe angalizo kidogo. Tunatumiwa na vipawa tofauti tofauti, lakini ninaamini katika nguvu ya neno la Mungu. Neno la Mungu unaweza lipokea hata pasipo kuombewa, hilo neno likafanya miujiza maishani mwako. Neno la Mungu unaweza litafakari likaleta matokeo maishani mwako. Bwana alinipa mwelekeo wa kufanya kazi yake, akaniambia, mwanangu, fundisha neno. Ndio mara kwa mara utaona nafundisha neno, kwa sababu katika kufundisha ndio kuna nguvu ya uponyaji. Katika kufundisha ndio kuna nguvu itendayo miujiza. Lakini mara kwa mara watoto wa Mungu, katika hatima ya maisha yetu, sijajua watumishi wa Mungu, mimi nimefika mahali nimeomba Mungu sana aweze kubadilisha hiki kizazi ambacho kwa namna moja ama nyingine hakitaki kanuni za neno la Mungu, wanataka tu waombewe. Wana wa Mungu, ukipenda tu uombewe. Kuna vitu kwa mfano, nilikuwa naambia watu nikawaambia ni vizuri nikufundishe neno ujue kanuni, ili wakati mwingine hata usipoombewa mambo yanakwenda tu. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Kuna kizazi ambayo watu hawataki kufanya kazi, hawataki kufanya chochote, anasema tu mradi ninaomba ama ninaombewa basi mambo yataenda. Kuna sehemu ya kazi, kuna sehemu ya kusikia neno la Bwana, kuna sehemu ambayo Bwana anaiweka ili pia wewe ukaweze kusimama katika nafasi yako. Tuko pamoja wana wa Mungu. Kwa hivyo nashukuru Bwana kwa sababu kunacho kitu ambacho Bwana, somo ambalo na kufundisha hili. Somo hili Bwana alinipa mafunuo haya karibia miaka 20 na kitu iliyoisha. Na kwa neema ya Bwana taenda kufundisha somo hili kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Ukombozi wa malango ya haki ya mzaliwa wa kwanza. Ukombozi wa malango ya haki ya mzaliwa wa kwanza. Ukombozi wa malango ya haki ya mzaliwa wa kwanza. Ukombozi wa malango ya haki ya mzaliwa wa kwanza. Ukombozi wa malango ya haki ya mzaliwa wa kwanza. Ukombozi wa malango ya haki ya mzaliwa wa kwanza. Ukombozi wa malango ya haki ya mzaliwa wa kwanza. Mwanzo 25 Mstari wa 20 mpaka 34. Mwanzo 25, Mwanzo 25, Mwanzo 25, Mwanzo 25 20 mpaka 34. Biblia inasema hivi: Isaka akawa mwenye miaka 40 alipomtoa Rebeka binti Bethueli Mshami wa Padani Aramu, ndugu wa Labani Mshami, kuwa mke wake. Isaka akamwomba Bwana kwa ajili ya mke wake, maana alikuwa tasa. Naye Bwana akamuitikia, na Rebeka mkewe akachukua mimba. Watoto wakashindana tumboni mwake. Watoto wakafanya nini? Naye akasema, ikiwa ni hivi, kuishi kwanifaa nini? Akaenda kumuuliza Bwana. Bwana akamwambia, mataifa mawili yako tumboni mwako, na kabila mbili za watu watafarakana tangu tumboni mwako. Kabila moja litakuwa hodari kuliko la pili, na mkubwa atamtumikia mdogo. Siku zake za kuzaa zilipotimia, tazama, mapacha walikuwamo tumboni mwake. Wa kwanza akatoka, naye alikuwa mwekundu mwili wote, kama vazi la nywele, wakamwita jina lake Esau. Baadaye ndugu yake akatoka, na mkono wake unamshika Esau kisigino, akaitwa jina lake Yakobo. Isaka alikuwa mwenye miaka 60 mkewe alipowazaa. 27. Watoto wakakua. Esau alikuwa ajuaye kuwinda wanyama, mtu wa nyikani, na Yakobo alikuwa mtu mtulivu mwenye kukaa hemani. Basi Isaka akampenda Esau kwa sababu alikula mawindo yake, na Rebeka akampenda Yakobo. Bwana asifiwe sana. Nataka ugeukie mwenzako mwambie, pengine wazazi wako hai ama kuna walezi ambao wanakulea. Je, we ni kipenzi ya baba ama we ni kipenzi cha mama? Mgeukie umuulize, umwambie, we ni kipenzi cha baba ama we ni kipenzi cha mama? Kwa sababu unasikia hapa Isaka akampenda Esau kwa sababu alikula mawindo yake, na Rebeka akampenda Yakobo. Ati kuna mtoto mmoja alipendwa na baba sana, kuna mwingine akapendwa na mama nini sana. Nataka tuangalie 29 mpaka 34. Yakobo akapika chakula cha ndengu. Ambia mwenzangu, mwambie masuala ya ndengu hayaanzi leo. Yakobo akapika chakula cha ndengu, Esau akaja kutoka nyikani, naye alikuwa amechoka sana. Esau akamwambia Yakobo, tafadhali unipe hicho chakula chekundu nile, kwa kuwa ninazimia mimi. Kwa hiyo walimuita jina lake Edomu. Yakobo akamwambia, kwanza niuzie leo haki yako ya mzaliwa wa kwanza. Geukia mwenzako mwambie, huenda ikawa wewe si mzaliwa wa kwanza, lakini kwa somo ambalo twaenda kujifunza hapa, kila mtu ni mzaliwa wa kwanza kwa namna tofauti tofauti. Bwana asifiwe sana. Sasa geukia mwenzako mwambie, wewe mzaliwa wa kwanza, haki yako ya uzaliwa ipo ama imeuzwa? Ni nani aliiba haki yako ya uzaliwa wa kwanza? Ni nani aliuza haki yako ya mzaliwa wa kwanza? Bwana asifiwe sana. Mgeukie mwenzako mwambie, haki yako ya uzaliwa wa kwanza unayo ama imechakachuliwa? Ninaona ni watu wachache tu wananielewa, lakini baadaye utanielewa. Hakuna kitu kibaya maishani kama haki yako ya kuzaliwa kuchakachuliwa. Geukia mwenzako mwambie, haki yako ya uzazi bado ipo ama imechakachuliwa? Yakobo akamwambia, kwanza niuzie leo haki yako ya mzaliwa wa kwanza. Esau akasema, tazama mimi ni karibu kufa, itanifaa nini haki hii ya uzazi? Yakobo akamwambia, uniapie kwanza. Naye akamwapia, akamuuzia Yakobo haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Yakobo akampa Esau mkate na chakula cha ndengu, naye akala akanywa, kisha akaondoka akaenda zake. Hivyo Esau akaidharau haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Nataka ugeukie mwenzako mwambie, kama mzaliwa wenu wa kwanza yupo, amelemewa ama maisha yake yakoje? Sioni kama kuna mtu tunaendana na yeye hapa. Mzaliwa wenu wa kwanza yukoje? Katika hili somo utaelewa kwa nini shetani huwa anapigana sana na wazaliwa wa kwanza, na kwa nini kwa namna moja ama nyingine Haki ya wazaliwa wa kwanza wengi imechakachuliwa. Kunao watu wanapita katika mapito ya aina fulani kwa sababu haki yao ya uzaliwa wa kwanza imekamatwa. Katika malango ya familia, naomba nisome haya maandiko ili tuendelee pia. Zaburi 115, Zaburi 115 mstari wa 10 mpaka wa 15. Zaburi 115 mstari wa 10 mpaka 15. Enyi mlango wa Haruni, mtumainini Bwana. Yeye ni msaada wao na ngao yao. Geukia mwenzako mwambie, wewe ni mlango wa nani? Katika masuala ya kabila, ukienda hata mahali unasikia wewe ni ukoo, mlango upi? Bwana asifiwe sana. Enyi mlango wa Haruni, mtumainini Bwana. Yeye ni msaada wao na ngao yao. Enyi mchao Bwana, mtumainini Bwana. Yeye ni msaada wao na ngao yao. Bwana ametukumbuka, naye atatubariki sisi. Ataubariki mlango wa Israeli, ataubariki mlango wa Haruni. Atawabariki wa mchao Bwana, wadogo kwa wakubwa. Bwana na aongezee ninyi, Bwana na awaongeze ninyi, ninyi na watoto wenu. Na mbarikiwe ninyi na Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Wana wa Mungu, natangaza kwa neema ya Bwana, mlango wa familia kwenu Bwana aubariki. Mlango wa nyumba ya kwenu Bwana aubariki. Mlango wa hatima ya kwenu ubarikiwe. Kila laana inayopiga familia, kupitia wewe familia yenu itapata ukombozi. Kupitia wewe familia ya kwenu itapata kibali. Kupitia wewe malango ya familia ya kwenu yatakombolewa. Ndio kwa jina la Yesu Kristo ninatangaza kila maagano mabaya yaliyosimama kupiga mkubwa ama mdogo katika hiyo familia hayana uwezo tena. Natangaza mlango wa familia ya kwenu kubarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Sema, e Bwana Mungu, mlango wa familia ya kwetu utabarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Mlango wa familia ya kwetu utapokea kibali.
Yesu Kristo. Mlango wa familia kwetu utapokea kibali.
Mlango wa familia ya kwetu utapokea neema katika jina la Yesu Kristo.
Mlango wa familia kwetu utapokea neema katika jina la Yesu.
Mungu anapoangalia familia, Mungu, swala la familia ni swala la kiroho zaidi. Swala la familia ni swala la kiroho zaidi. Mungu anapoangalia kila familia, huwa anaangalia ni nani ambaye ni lango la kupitisha uwepo wa Mungu katika hiyo familia. Si kila mtu katika familia anapitisha kusudi la Mungu katika familia. Ukisoma Samueli wa kwanza 16, kuna familia ya mzee aliyekuwa anaitwa mzee Yese. Wakati Mungu anatafuta ni nani atakuwa mfalme katika hiyo familia, wakati nabii Samueli anaenda katika hiyo nyumba, wakaleta watoto, wakaleta kila mmoja, akapita, akapita. Yule ambaye alikuwa ateuliwe kuwa ambaye atakuwa mfalme, ndio chombo cha mafuta kilikuwa kinaachiliwa na atiwe mafuta. Wote wakapita. Hata baada ya kupita, baadaye wakapita, wakapita, akakuja Eliabu. Eliabu alikuwa ni kama pengine mtu six pack. Alikuwa mtu mwenye misuli imetatanika. Alikuwa mtu pengine mwenye mwili wake na nini vile Biblia inaelezea. Mpaka nabii anachanganyikiwa kwa namna moja ama nyingine, anasema basi huyu ndiye. Lakini kile kilichofanyika kwa namna moja au nyingine, Mungu akamwambia nabii Samueli, akamwambia nabii, umekosea. Mimi siangalii kama vile wanadamu waangaliavyo. Wanadamu wanaangalia uso wa nje, lakini mimi naangalia roho. Baadaye nabii akauliza, katika hii familia hakuna hata mwingine amesalia? Ndio mzee Yese akasema, jamani, huyu mzee Yese ni kama ni baba ambaye, yani inakuweje ati nabii ndiye anakukumbusha watoto wako? Ati mtumishi wa Mungu ndiye anakukumbusha watoto wako? Yani watoto wako ni watoto wako, lakini hauwajui, hata wengine haujui wako wapi.
Ati ndiye anaanza kufikiria. Inamaanisha mzee Yese alikuwa ni wazee ambao wanazaa watoto alafu wanatelekeza watoto. Ama alikuwa ni mzee ambaye kwa namna moja ama nyingine hajui kuwajibika katika majukumu ya familia. Lakini kwa namna moja ama nyingine akasema, jamani, kumebaki yule mdogo ambaye anachunga mifugo na jina lake ni Daudi. Unapoangalia katika hiyo familia Daudi, hawa wengine wote saba bado Mungu hakujitwalia mfalme pale, lakini Daudi alikuwa mtoto wa nane. Lakini Daudi katika hiyo familia ndiye anakuwa lango la kupitisha uwepo wa Bwana katika hiyo familia. Daudi ndiye anakuwa lango la kupitisha kusudi la Mungu katika hiyo familia. Katika kila familia Mungu ana mtu wake. Katika kila familia Mungu ana watu wake. Na ndio tunapojifunza hili somo, ninaomba uwe lango la familia litakalopitisha baraka za Mungu katika hiyo familia. Naomba uwe lango la familia litakalopitisha kusudi la Mungu na kibali cha Mungu katika hiyo familia, katika jina la Yesu Kristo. Mwana wa Mungu, tunapozungumza kuhusu familia, naomba uelewe Mungu ni Mungu wa familia zote. Yeremia 31 mstari wa kwanza. Yeremia 31 mstari wa kwanza, Biblia inasema, wakati huo asema Bwana, nitakuwa Mungu wa jamaa zote za Israeli, nao watakuwa watu wangu. Napenda Kiingereza. At the same time says the Lord, will I be the God of all the families of Israel, and they shall be my people. Mungu wetu ni Mungu wa kila familia. Anataka katika kila familia kuwepo na mtu wa kuleta ushindi. Katika kila familia kuwepo na mtu atakayebeba uwepo wa Bwana katika hiyo familia. Na ndio naamini ndani ya kongamano hili la ukombozi wa familia, Mungu anakuinua wewe kubeba kusudi la Mungu katika hiyo familia. Mungu amekuteua wewe ulete mabadiliko katika hiyo familia. Mungu amekuchagua wewe ulete muonekano mpya katika hiyo familia. Mwana wa Mungu, acha nikwambie, hakuna eneo ambalo shetani anapambana nalo kama lango la familia. Shetani anajua. Kisoma Samueli wa kwanza 18:18. Samueli wa kwanza 18:18 inasema, mimi ni nani? Jamaa zangu ni kina nani? Au mbari ya baba yangu katika Israeli? Mimi ni nani? Jamaa zangu ni kina nani? Au mbari ya baba yangu ama ukoo wa baba yangu katika Israeli? Je, we unajijua we ni nani? Katika hiyo nyumba ya familia ya kwenu unabeba kusudi lipi la Mungu? Katika hiyo familia, jamii zenu, jamaa zenu ni kina nani? Katika jamii ya kwenu watu wako namna gani? Je, katika hiyo familia watu wanajenga? Katika hiyo familia ndoa zao ziko namna gani? Katika hiyo familia mambo ya uchumi ya wanafamilia yako namna gani? Katika hiyo familia masuala ya elimu ya wanafamilia yako namna gani? Masuala ya afya katika wanafamilia yako namna gani? Kwa sababu katika kila familia Mungu anatafuta mtu atakayeleta maendeleo katika hiyo familia. Mungu anatafuta mtu atakayeleta mafanikio katika hiyo familia. Na sasa kwa namna moja ama nyingine, wakati wowote ule ambapo watu wengi huwa wanaamini ukiwa tu katika familia. Mtumishi alifundisha neno asubuhi akasema kuzaliwa tu katika uso wa dunia ama kuzaliwa tu katika familia hakutoshi. Katika hiyo familia umeleta impact gani? Katika hiyo familia umeleta matokeo yapi? Katika hiyo familia wakati ambapo hata kumetokea matukio ambayo ni misiba za familia, pengine kumetokea, nani huwa anakuwa wa kwanza kupewa habari? Hata kama kuna harusi, geukia mwenzako mwambie, michango za harusi zikipita, je, unaletewa kadi? Mbona hauulizi jamani? Kuna sababu kwa nini uhusishwe katika mambo ya familia na kuna sababu inayofanya usihusishwe kwa mambo ya maendeleo ya familia. Inategemea neema iliyopo juu yako imekaa namna gani ya kimungu. Kama katika hiyo familia hauna mchango wowote, hakuna mtu atakukumbuka. Umeelewa? Unaweza enda mahali kawaida watu wakijua thamani yako, hata ukikaa mahali watakuuliza unakunywa soda gani? Yaani unakuwa na chaguo. Lakini kama thamani yako haieleweki eleweki, watakuletea Mirinda na wewe unataka kunywa Pepsi. Watakuletea Pepsi na pengine hata unatamani kunywa Coca-Cola. Kwa sababu kwa njia moja hakuna mtu wa kukuuliza unakunywa kinywaji gani. Wakati umefika. Ninaona kunaye mtu mahali hapa unatumika kunyanyua lango la familia. Katika hilo lango la familia utaokoa ndugu zako. Katika hilo lango la familia utaleta ukombozi wa upenyo wa Mungu na kibali cha kimungu katika hiyo familia, katika jina la Yesu Kristo. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu Kristo. Pokea hicho kibali katika jina la Yesu Kristo. Ninaona wana wa Mungu. Sasa shetani huwa anapigana na lango la familia. Katika eneo ambalo shetani anapambana kulifunga sana ni eneo la familia. Zaburi ya 68, Zaburi ya 68 mstari wa 6. Zaburi 68 mstari wa 6. Zaburi 68 mstari wa 6. Zaburi 68 mstari wa 6, Biblia inasema Mungu huwakalisha wapweke nyumbani, huwatoa wafungwa wakae hali ya kufanikiwa, bali wagaidi hukaa katika nchi kavu. God sets the solitary in families. He brings out those who are bound with chains, but the rebellious dwells in a dry land. Mungu huwakalisha wapweke nyumbani, huwatoa wafungwa wakae hali ya kufanikiwa. Mungu anataka, kwa nini tunafanya ukombozi wa familia? Ili kuondoa familia katika vifungo vinavyofunga wanafamilia. Familia tofauti tofauti zimefungwa kikazi. Familia tofauti tofauti zimefungwa kimaendeleo. Familia tofauti tofauti zimefungwa katika hatima ya kupata upenyo. Hizo familia zimefungwa. Watu wanataka watoke, lakini kwa namna moja ama nyingine familia imefanya nini? Imefungwa. Unataka upate ustawi, unataka upate kibali, lakini familia imefanya nini? Imefungwa. Familia nyingi zimefungwa kwa namna tofauti tofauti. Kunazo familia ambazo zimefungwa na roho ya ulevi. Kunazo familia unapoziangalia zimefungwa na roho ya maeneo ya uchumi. Kila mtu uchumi umebana. Sasa kwa mfano, tukiwa katika familia, hakuna mtu katika familia hata kutokea tatizo la 1000 ya Tanzania, hakuna mtu anaweza saidia mwingine na 1000. Geukia mwenzako mwambie inakuwa kuweje? Sisi wote katika familia tukichoka inakuwa kuweje? Geukia mwenzako mwambie sisi wote tukichoka katika familia inakuwa kuweje? Pengine haunielewi. Kunazo familia vita vyao vimejikita maeneo ya uchumi. Kunazo familia vita vyao vimejikita masuala ya afya. Wengine masuala ya afya yako vizuri, lakini vita vyao vimejikita maeneo ya vipawa vyao. Hata wawe na vipawa haviwatoi. Wengine vita vyao vimejikita katika maeneo ya ndoa. Kunazo familia kupata ndoa ni matatizo. Kunazo familia kukaa na amani katika ndoa ni matatizo. Kunazo familia matatizo yao, nimekumbuka hilo lango la kumiliki, baraka za kumiliki. Kunazo familia hawana uwezo wa kumiliki chochote kwa sababu vifungo vyao ama vita vyao ni vita maeneo haya. Ndio leo kwa neema ya Bwana tunasimama hapa kupigania familia zetu. Katika familia zetu lazima tutoke katika jina la Yesu Kristo. Nehemia 4:14. Nehemia 4:14. Nehemia 4:14 inasema, nikatazama nikaondoka, nikawaambia wakuu na mashehe na watu wengine waliobaki, msiwaogope, mkumbukeni Bwana aliye mkuu mwenye kuogofya, Mkawapigania ndugu zenu na wana wenu na binti zenu na wake zenu, kwa mabano waume zenu na nyumba zenu. Je, umewahi pigania watoto wako? Umewahi pigania dada zako? Umewahi pigania kaka zako? Umewahi pigania mume wako? Umewahi pigania mke wako? Umewahi pigana kwa ajili ya kazi yako? Umewahi pigana kwa ajili ya nyumba yako? Kwa sababu wakati fulani, kwa nini tunafanya ukombozi wa familia? Ni kwa sababu kuna vita ambavyo vinapiga wanafamilia, na kama hapata kuwepo na mtu wa kufanya ukombozi wa malango ya haki ya familia, kunavyo vitu familia itanyimwa haki yake. Kunavyo vitu familia haitapata kibali. Kunavyo vitu familia haitapata upendeleo. Ndio ni maombi yangu kwa neema ya Bwana, familia ya kwenu ikaweze kukombolewa, familia ya kwenu ikaweze kupokea kibali katika jina la Yesu Kristo. Wana wa Mungu, kwa nini tunafanya ukombozi wa wazaliwa wa kwanza? Tunafanya ukombozi wa wazaliwa wa kwanza ni kwa sababu tumeamuriwa. Tumefanya nini? Neno la Mungu limetuamuru kufanya ukombozi ya wazaliwa wa kwanza. Kitabu cha Kutoka 13, Kutoka 13, Kutoka 13 mstari wa kwanza na wa pili inasema hivi: Bwana akasema na Musa akamwambia, nitakasie mimi wazaliwa wa kwanza wote, kila afunguaye tumbo katika wana wa Israeli, wa binadamu na wa mnyama ni wangu huyo. Twende hiyo Kutoka 13 mstari wa 13. Inasema hivi: kila mzaliwa wa kwanza wa punda utamkomboa kwa mwanakondoo, na kwamba hutaki kumkomboa utamvunja shingo. Na kila mzaliwa wa kwanza wa binadamu katika wanao utamkomboa. Je, umewahi fanya kuwemai takasa? Familia yenu inabeba utakaso wa kimungu. Familia ya kwenu inabeba nguvu ambayo ni ya ukombozi wa familia. Kuna vitu, wana wa Mungu, havitatendeka maishani mpaka tupokee ukombozi kutoka kwa Bwana. Akasema, nitakasieni wazaliwa wa kwanza. Nitakasieni nini? Maana kila chochote kile, iwe cha mnyama iwe ya mwanadamu, wafunguao tumbo ni wa Mungu. Akasema wakomboeni. Tunapozungumza masuala ambayo ni ya familia, mwana wa Mungu, ningependa uelewe, familia inaunganika pamoja kupitia lango linaloitwa lango jina. Kila familia utapata kuna mtu ana jina fulani, unasikia jina la ukoo. Je, umewahi ukombozi wa jina lenu la ukoo? Geukia mwenzako mwambie, umewahi fanya ukombozi wa jina lenu la ukoo? Unajua tatizo tulionayo na kizazi hiki. That is why watu wengi wana matatizo mengi ambayo anasema nimeomba, nimefanya kila kitu. Kuomba si tatizo, kila mtu anaomba. Hata wezi wanaoenda kuiba wanaomba ili wasikamatwe. Hata wale watu wazinifu wanaofanya uzinifu wakati fulani wanaomba ili wasipatikane, wasifumaniwe. Kwa hivyo maombi si kigezo ambacho unasema basi kwa sababu nimeomba. Unaweza kuwa unaomba lakini hauombi kwa maarifa. Warumi 10 mstari wa 2 inasema wana juhudi katika kumtafuta Bwana na katika kuomba, lakini si kwa maarifa. Unaweza fanya maombi mengi sana, mwaka nenda mwaka rudi, hata ufunge mpaka ukamatwe na vidonda vya tumbo, lakini kama maombi hayo si kwa maarifa, kuna uwezekano Mungu huwa hajibu maombi ambayo hayana hoja. Yoke mwenzako mwambie, Mungu hajibu maombi ambayo hayana hoja. Ndiye akasema katika Isaya 43:26, unikumbushe na tuojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Unikumbushe na tuojiane, eleza mambo yako upate kupewa nini? Haki yako. Sio kama nazungumza na mtu. Sasa mara kwa mara maombi ambayo hayana hoja yataleta vihoja maishani.
Ndio kuna watu ambao wanasema, baba nimeomba, mtumishi wa Bwana nimeomba. Je, uliomba maombi ambayo yana hoja? Nikupe huu mstari unielewe vizuri. Kuna mstari hapa nakupa unielewe vizuri. Kitabu cha Yakobo, kitabu cha Yakobo, Yakobo, ngoja nikupe huu mstari katika kitabu cha Yakobo. Kuna mahali ambapo Biblia inasema mwaomba lakini mwaomba vibaya. Yakobo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Yakobo sura ya kwanza, asamani, Yakobo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 4 inasema, vita vyatoka wapi na mapigano yaliyoko kati yenu yatoka wapi? Si humu katika tamaa zenu zifanyazo vita katika viungo vyenu. Mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata. Mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi. Mstari wa 3, hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili muvitumie kwa tamaa zenu. Yaani kumbe unaweza kuwa unaomba lakini unaomba vibaya. Sasa kuomba sio ufunguo wa kusema sasa kwa sababu niliomba huenda ikawa. Je, uliomba maombi ambayo yana hoja? Maombi ambayo yanaeleweka? Unaweza omba lakini kwa namna moja ama nyingine haujasimama kwa lengo kuu linaloleta nini? Matokeo ama upenyo. Kwa hivyo familia nyingi zimekuwa na vita ni kwa sababu mara nyingi hatuna maarifa ya masuala ya kiroho. Kuna tofauti ya maarifa ya elimu ya shuleni. Shuleni unaweza soma geography uelewe kila kitu cha geography. Unaweza soma historia uelewe kila kitu cha historia. Unaweza soma biolojia, unaweza soma physics, unaweza soma hisabati ama mahesabu, unaweza soma accounting, masheria na kila kitu. Lakini masuala ya kiroho yana elimu yake. Geukia mwenzako mwambie masuala ya kiroho yana elimu yake. Kuna kanuni za ulimwengu wa kiroho. Usipofuata hizo kanuni, hata uwe umeumbika namna gani, hata uwe umesoma mpaka kilele na kileleta, shetani hata kuogopa, atakugonga mzima mzima. Masuala ya kushindwa hayatakosekana. Kwa sababu gani? Haujafuata utaratibu ya ulimwengu wa kiroho na utendaji wake wa kazi. Kuna vile ulimwengu wa kiroho unafanya kazi, na mara kwa mara watoto wa Mungu, vita vikubwa. Kwa nini tushughulikie lango la familia? Ni kwa sababu shetani ana vita vikubwa kati ya mwanamke na uzao wa mwanamke. Kwa maana mwanamke ni lango wa kuleta uzao na kizazi katika uso wa dunia. Na ndio unaona adui akitaka kupiga jumuiya, akitaka kupiga taifa, anapiga familia. Familia ikipigika, taifa limepigika. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 14. Mwanzo sura ya 3, Mwanzo sura ya 3 mstari wa Mwanzo sura ya 3 mstari wa 14 na 15 inasema hivi: Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umeyafanya hayo, umelaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke. Hati shetani akawekewa uadui kati ya nini? Kati ya shetani na nini? Na nini? Mwanamke na uzao wake. Na nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Shetani siku zote anapiga kichwa. Kichwa ni mzaliwa wa kwanza. Kichwa ni mtu anayebeba utawala wa familia. Kichwa ni mtu anayejitambua. Kichwa ni mtu ambaye anabeba majukumu ya familia. Ndio Biblia inasema katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 23 mstari wa 12 na 13, Kumbukumbu la Torati 28:12 na 13 inasema, Bwana atakufunulia hazina kuu, atakufunulia hazina nzuri, nayo ni mbingu, nayo itakupa mvua kwa majira yake. Alafu anafika mahali anasema, utakuwa kichwa wala hautakuwa mkia, utakopesha wala hautakopa wewe. Alafu anasema utakuwa juu tu wala hauwi chini, utakapofuata kanuni hizi na kuzisimamia. Kwa hivyo shetani anapigana na familia ni kwa sababu hataki watu ambao ni vichwa, hataki watu ambao wanaweza kuwa wanabeba nguvu ya utawala, wanabeba nguvu ya ukombozi wa familia. Na ndio tunapozungumzia ukombozi wa mzaliwa wa kwanza, tunatangaza kwa neema ya Bwana ya kuwa mzaliwa wa kwanza anabeba nguvu ya kuleta matokeo katika familia. Wana wa Mungu, ningependa uelewe hivi. Tunapozungumzia swala la mzaliwa wa kwanza, kuna aina tofauti tofauti ya wazaliwa wa kwanza. Kuna mzaliwa wa kwanza ambaye ni mzaliwa wa kwanza katika familia kiumri. Yaani katika hiyo familia yeye ndiye alizaliwa wa kwanza. Katika hiyo familia yeye, katika tumbo la mama ama katika hiyo familia yeye ndiye aliyezaliwa wa nini? Huyo ni mzaliwa wa kwanza nini? Kiumri. Kuna mtu katika hiyo familia yeye si mzaliwa wa kwanza hata pengine kiumri, lakini katika hiyo familia majukumu yote yanayohusu familia ya kwenu yote, kila kitu wewe ndio huwa unabeba. Wewe ndio unaambiwa kila kitu cha familia, na hata wewe huenda ikawa si mzaliwa wa kwanza kiumri, wewe unaitwa mzaliwa wa kwanza kicheo. Nione wangapi hapa ni wazaliwa wa kwanza kiumri? Nione mkono ili nijue nafundisha watu wanaelewa ama hawaelewi. Wewe ndio mzaliwa wa kwanza kiumri katika familia ya kwenu. Nione mkono yenu. Bwana asifiwe sana. Katika hiyo familia ulizaliwa wa kwanza. Nione mikono yenu. Okay, Bwana wabariki. Wangapi hapa ni wazaliwa wa kwanza kicheo? Nione mikono yenu. Yaani katika hiyo familia majukumu yote ya familia, mambo yote yanayohusu familia, wewe ndio unabeba. Huyo ni mzaliwa wa kwanza kicheo. Tuangalie kitabu cha Mwanzo 43:23. Mwanzo 43:23. Mwanzo 43:33. Mwanzo 43 30 mstari wa 33. Mwanzo 43 mstari wa 33. Wakaketi mbele yake mzaliwa wa kwanza kwa cheo cha kuzaliwa kwake, na mdogo kwa udogo wake. Watu hao wakastaajabu wao kwa wao. Wakaketi mbele yake mzaliwa wa kwanza kwa cheo cha kuzaliwa kwake, na mdogo kwa udogo wake. Watu hao wakastaajabu wao kwa wao. And they sat before him the firstborn according to his birthright, and the youngest according to his youth, and the men marveled one at another. Yani kwa namna moja ama nyingine, kuna mzaliwa wa kwanza ambaye ni mzaliwa wa kwanza kicheo. Yeye kwa namna moja ama nyingine ndiye anabeba rank. Kuna vitu ambavyo Mungu anapitisha katika familia kupitia huyo mzaliwa wa kwanza. Kwa hivyo tunapozungumza kuhusu wazaliwa wa kwanza, kuna mzaliwa wa kwanza ambaye kwa lugha nyingine namuita mzaliwa wa kwanza kwa haki. Mzaliwa wa kwanza kwa nini? Mzaliwa wa kwanza kwa nini? Kwa haki. Tuliposoma kitabu cha Mwanzo 25 hasa 31 mpaka 34. Mwanzo 25, Mwanzo 25 31 mpaka 34. Biblia inasema Yakobo akamwambia, kwanza niuzie leo haki yako ya mzaliwa wa kwanza. Esau akasema, tazama mimi ni karibu kufa, itafaa nini haki ya uzazi? Yakobo akamwambia, uniapie kwanza, naye akamwapia. Akamuuzia Yakobo haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Yakobo akampa Esau mkate na chakula cha ndengu, naye akala, akanywa, akaidharau haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Mzaliwa wa kwanza kicheo, Bwana asifiwe sana. Mzaliwa wa kwanza kiumri na mzaliwa wa kwanza kwa haki.
Mzaliwa wa kwanza wa haki ni yule anayepitisha kusudi la Mungu katika familia. Anapitisha baraka za Mungu katika familia. Anapitisha uwepo wa Mungu katika familia. Kwa mfano Samueli wa kwanza 16, Daudi tunamua Samueli wa kwanza 16 nilitohoa. Kwa wakati wako utasoma mstari wa kwanza mpaka wa 10. Katika nyumba ya mzee anayeitwa mzee Yese, wakati ambapo wanatafuta mfalme, Daudi hakukuwa wa kwanza. Kuna wengine waliotangulia, hata Eliabu pale, lakini Bwana baada akamkosoa nabii akamwambia sio huyu. Unapata mtu anaitwa Daudi alikuwa ni mzaliwa wa 8 katika rank ama kufuatana katika yule wa kwanza, alizaliwa wa kwanza, wa pili, alikuwa wa 8. Lakini Daudi katika hiyo familia alikuwa anabeba haki, anabeba mzaliwa wa kwanza kwa haki. Yeye ndiye alikuwa anabeba kusudi la Mungu katika hiyo familia. Yeye ndiye alikuwa anabeba uwepo wa Mungu katika hiyo familia. Na ndio Daudi alipokuja, uwepo wa Mungu ukaonekana. Alipotiliwa mafuta, mpaka leo unasikia mpaka Yesu Kristo anaitwa mwana wa Daudi. Kwa sababu kwa namna moja ama nyingine Daudi alikuwa mzaliwa wa kwanza kwa haki. Na ndio naomba kwa jina la Yesu Kristo, kunaye watu hapa, Mungu anakupa haki ya kuleta ukombozi kwa familia ya kwenu. Anakupa haki ya kuleta matokeo mema. Anakupa haki ya kutenda mambo makuu katika jina la Yesu Kristo. Haki. Haki. Kuna watu wamenyimwa haki kwa sababu haki yao ya uzazi ilikamatwa. Haukuzaliwa mtoto wa Mungu uje hapa duniani pasipo. Huwa napenda kuuliza watoto wa Mungu, ni hatari sana maishani kukosa kipawa. Geukia mwenzako mwambie, unajua kipawa chako? Ni hatari sana maishani. Mafanikio ya mtu katika maisha yamejikita katika haki ya kipawa. Ndio unasema, unasikia hapa Biblia inasema akaidharau haki yake ya uzazi. Haukuzaliwa hapa duniani kwa bahati mbaya. Ulizaliwa na kipawa maalum. Siku utagundua kipawa chako, kuna vitu vitakufuata tu. Siku utagundua kipawa chako, kuna vitu hautang'ang'ana navyo katika jina la Yesu Kristo. Kipawa chako ndio kinabeba baraka yako. Geukia mwenzako mwambie, je, unataka fedha? Gundua kipawa chako. Ukigundua tu kipawa, ukitumika kwa hicho kipawa. Si niliona mwanangu Ashilei alikuwa anaimba hapa asubuhi. Mwanangu uko wapi? Macho hayaoni mbali, asante. Kuna masaa aliimba hapa, watu anaimba, hajaitisha mtu hela, hajaitisha mtu kumbariki, lakini anapoimba unasikia tu unaguswa umbariki. Ambia mwenzako, mwambie nini kilikufanya umbariki? Ni lango la nini? La kipawa. Lango la nini? Ni hatari kutojua kipawa chako, na ni hatari kutotumikia kipawa chako, na ni hatari kupuuzia kipawa chako, na ni hatari kwa namna moja ama nyingine kusema tu mimi sijajielewa, sijui nina kipawa gani. Kipawa ndio huwa kinakuwa ndani ya mtu. Niulize swali, wana wa Mungu, kile kitu ambacho kimefanya mbali pengine na kanisa kufanya nini, kunialika mahali hapa kama mtumishi wa Bwana, lakini kigezo kikubwa ambacho pengine kilifanya mimi mzee wa maandiko nialikwe hapa ni aina ya kipawa ninachokibeba. Pengine kanisa lilikuwa na mahitaji ya mtu ambaye anaweza kuwa na neema ya kipawa ninachokibeba, ili kwa njia moja ama nyingine kanisa lifundishwe. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Katika kuangalia angalia wakasema, tumpate mzee wa maandiko akuje kwa majira kama haya. Lango la kipawa chako ndio kinakufanya ujulikane. Lango cha kipawa ndio kinafanya kifungue malango. Sasa geukia mwenzako mwambie, wewe kipawa chako huwa kinachomokea wapi? Kuna watu vipawa vyao viko mdomoni. Viko wapi? Vipo wapi? Kwa mfano nikupe mfano, katika mambo ya ndondi duniani na masumbwi, hakuna mtu alikuwa promota katika masuala ya masumbwi na ndondi kama mtu anaitwa Mandonga Mtukazi. Kipawa chake kiko mdomoni. Kipawa chake kiko wapi? Akizungumza tu unataka kwenda kusikia huyu ni nani. Yaani Mandonga anaenda anapigwa, ameenda katika mulingo wa ndondi amepigwa, lakini hata yule aliyeshinda hazungumziwi. Yule aliyepigwa ndiye anazungumziwa. Alikanyaga Kenya, sijui ilikuwa ni mwaka jana. Alipokanyaga tu airport, Akasema jamani, akasema kwanza kwa kuingia tu hapa nataka nishukuru Mungu kwa sababu sijawahi ingia kwa nchi ya Kenya. Hii kuingia tu Kenya ni muujiza mbele za Bwana, ya kuwa Mungu amenipa neema ya kutangaza utalii katika nchi ya Tanzania, na nimemtangaza Mama Samia na serikali yake katika nchi ya Tanzania. Akasema yule bingwa ambaye ni wa ndondi, yule Wanyonyi, anataka ajue mimi Mandonga nimekuja na ngumi ambayo inaitwa sungunyo. Nikizungusha tu hatakuwa mtu. Kipawa chake kiko wapi? Mdomoni. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Haya. Anasema, akasema, wakamwambia na sasa ukipigwa? Akasema nikipiga ni kama nimepiga, nikipigwa ni kama nimepiga. Kipawa kinachomokea wapi? Kuna watu watoto wa Mungu huwezi waweza kwa maneno. Wanasiasa, nikuulize swali, wanasiasa wanakulia wapi? Si ni maneno ya mdomo? Hapo ndio wanakulia, ndio eneo lao. Kuna watu kipawa chao kinachomekea kwa miguu yao. Unasikianga kuna wachezaji wanacheza tu mpira, yaani kamguu tu. Kuna mtu anaitwa Ronaldo. Juzi nilikuwa nasoma mitandao, wakasema amefunga bao la 900 toka aanze kucheza mpira. Yaani kipawa chake kiko kwa mguu. Sasa nataka ujiulize, we kipawa chako kinachomokea wapi? Lakini usiniambie kipawa chako kinachomokea sehemu ya siri. Sioni kama kuna mtu ananielewa hapo. Kuna mtu, angalia wakimbiaji. Mahali ambapo ninatoka ndio kunatokea wakimbiaji. Kule kwetu kuna watu hata masomo ya darasani hawako vizuri sana, hata huko madarasani ilikuwa mashida, lakini anatimka. Kenya inajulikana duniani kwa sababu ya wakimbiaji. Sijui kama kuna mtu anaelewa. Wale wa jamaa wanachomoka, yani anakimbia yani ndani ya masaa mawili unasikia amelipwa pesa ambazo ni mabilioni ya Tanzania kwa kukimbia tu. Kuna mtu kipawa chake kiko kwa kazi ya mikono. Kiko kwa nini? Akifanya kitu mpaka mtu, nani alifanya hiki kitu? Wakati umefika. Natangaza haki yako ya uzaliwa haitachukuliwa. Kunaye mtu kipawa chake kinachomoka kupitia na shepu alionayo. Geukia mwenzako mwambie usijiachie achie, hiyo shepu inaweza kuwa soko. Sioni kama kuna mtu ananielewa. Ehe, huyo mwanangu amenielewa. Umbo. Nikupe andiko usinipige mawe. Mwanzo 29. Mwanzo 29 mstari wa 17. Mwanzo 29:17 inasema, na Lea macho yake alikuwa dhaifu, lakini Raheli alikuwa mzuri wa umbo na mzuri wa uso. Mzuri wa nini? Wa umbo na mzuri wa nini? Kuna watu umbo lao ndio soko yao. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Yaani umbo wakitafuta figure 6 anapatikana hapo. Kuna wengine wakitafuta figure 3 anapatikana hapo. Kuna wengine wakitafuta size 8 anapatikana hapo. Kuna wengine figure yao ndio inawabeba size 11. Kuna wengine size 9. Sasa geukia mwenzako mwambie figure. Ndio wakati fulani haki yetu ya uzaliwa wakati fulani tumeipoteza kwa kutotunza umbo letu. Wanawake msinipige mawe. Kuna wengine tumeharibu umbo letu kwa kutoelewa ni kitu gani kinaendana na sisi. Umbo, umeharibu umbo. Si kila mwanamke anapendeza akishuka huu mtindo wa nywele unaitwa rasta ama ras. Sijui kama mnanielewa. Kuna mwingine akishuka rasta uso wake unakaza, anaonekana kama mbondia. Inaharibu umbo. Haya. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Na kuna mwingine akishuka inaendana naye. Sasa unatakana hata ujue mtindo wa kusuka. Pengine wewe uso wako ni mpana, unatakana usuke uso gani, staili gani ambayo inaweza kufanya ukuwe na muonekano. Pengine una uso mdogo, alafu unataka unyoe upara, itakaaje wewe?
Unaharibu umbo. Haya. Masuala ya nini? Umbo. Geukia mwenzako mwambie, hiyo nguo ambayo umevaa inaendana na umbo lako? Leo sifundishi mambo ya fashion. Lakini kuna watu soko limeharibika kwa sababu ya kuharibu umbo. Si kila mwanamke anapendeza akivaa dera. Kuna wengine pengine ana katumbo kadogo, ana tumbo kidogo, amenenepa kidogo, sijui kama unanielewa. Sasa pengine anataka kuolewa ama nini, alafu akivaa lile dera tumbo inakuja hivi. Sasa mtu akimwangalia anaona huyu tayari kapito da, na bado anapoteza soko ya mtu ambaye angemuoa. Sioni kama unanielewa. Umbo. Na kuna mwingine mwili wake ni mdogo mdogo. Sasa akivaa lile dera ni kama mtu umetundikwa ndani ya henga. Kuna watu kipawa chao kinachomokea kwa sababu ya nini? Kitu ambacho tunaita umbo. Na ndio Biblia haijatukataza ikasema fanya angaa mazoezi kidogo. Geukia mwenzako mwambie, mara ya mwisho ulifanya mazoezi lini? Haya. Wameelewa wanaume ambao sisi tulikuwa tunaambiwa hivi na wazee wetu. Wanakuambia ukitaka kuoa mwanamke kuna masehemu zenye unaangalia. Wanakuambia angalia mkono. Wanaambia kuna aina mwanamke ikiwa umri unaenda sana, hii mkono inaanza kufanya nini? Kuna vitu fulani ili mkono isianze kuwa na, inaanza kujiachiachia, inyanyua nyanyua vitu, fanya fanya mazoezi ili ikamate. Haya. Ukijiachia tu muda mrefu, kwa wale wanaoangalia wakiangalia vile mkono tu umekaa, nyama zimejiachia achia, sasa huyu tayari sana, huyu anaweza kuwa na watoto watano ama wasita ama wasaba, lakini kumbe bado. Haya, umbo. Kunaye mtu kipawa chake kinachomokea kwa sura. Ambia mwenzako, mwambie muonekano. Ndio Biblia inasema hiyo Mwanzo 29 mstari wa 17 inasema Raheli alikuwa mzuri wa umbo na uso, kama Esther katika Biblia. Unapoangalia alikuwa na nini kwa namna moja ama nyingine, na kipawa cha nini? Watu waliomwangalia muonekano wake tu. Wewe hujawahi ona kuna mtu ukimwangalia unaona huyu, yaani unamwangalia unaona huyu ni kama Mungu alimuumba kabla hajachoka. Yaani alimuumba kama ametulia. Ukimwangalia unataka umwangalie mara ya pili. Kwa sababu lango la kipawa chake cha uzazi iliyomleta hapa duniani inachomokea wapi? Kwa uso. Na sasa kwa masuala ya uso nataka nikusaidie. Kuna aina mbili za nyuso. Aina mbili za nini? Aina mbili za nini? Aina mbili za nyuso. Kuna fearfully made and wonderfully made. Yaani kuna watu ambao, nisome andiko alafu ndo nifafanue vizuri. Kuna wale wenye nyuso za kutisha na wengine wana nyuso ambazo ni za kupendeza. Sasa wewe mwenye uso wa kutisha usikasirike kasirike sana. Jaribu angalau unaekaeka tabasamu kidogo ili watu wasikuone kwa upande mwingine. Zaburi 139. Zaburi 139 mstari wa 14 inasema hivi: nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Matendo yako ni ya ajabu na nafsi yangu yajua sana. Kwa Kiingereza inasema, I will praise you for I am fearfully and wonderfully made. Marvelous are thy works, and that my soul knows right well. Fearfully made. Yaani kuna watu nyuso zao hata kama hajakasirika unafikiria amekasirika. Sijui kama unanielewa. Sasa wewe ambaye uso wako ni fearfully, uso wa kutisha, hakikisha angalau unapiga piga tabasamu kidogo ili usitishe watu. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Hawa fearfully made, wakati fulani kwa namna moja ama nyingine Hata wakikaa mahali hakuna mtu wala angalia, nenda kwa makazi kubwa kubwa ambazo utapata wakati fulani Mungu amepeana wanawake wanazifanya mavyeo kubwa kubwa. Wengi ukiwaangalia huwa wanakuwa fearfully made. Nyuso zao zinatisha tisha. Yaani haogopi hata kunyoa nywele na nini, haimsumbui kwa sababu hao ni fearfully made. Lakini huyu ambaye ameumbwa kwa jinsi ya ajabu, kwa jinsi ya nini? Wonderfully made, ana vita vikubwa sana. Huyu ambaye ana uso wa kupendeza wa nini, yaani vita vyake vinaanza akiwa mdogo mdogo tu. Yaani hata kabla hajaenda sana, unapata pengine chungwa limedokolewa kabla ya wakati. Anaendaenda huku na huku, amepata ujauzito kabla ya wakati. Anaendaenda huku, ameenda huku na huku, amegongwa huku na huku na wale wachimba migodi ambao hawataki kukata leseni. Wale wachimba migodi haramu ambao kwa namna moja ama nyingine wanataka wakuje kwa giza giza. Wanataka, unajua mahali popote kuna madini huwa kunawekwa ulinzi mkubwa sana. Sijui kama unanielewa. Nakumbuka kwa awamu iliyopita ya katika nchi ya Tanzania wakati wa awamu ya Rais Magufuli, niliona mahali popote kuna madini mpaka kunawekewa ulinzi, kunawekwa wanajeshi, mpaka kunajengwa ukuta. Ili kulinda nini? Vitu vyenye thamani vinalindwa. Vitu vyenye thamani vinawekewa ulinzi. Vitu vyenye thamani ili kwa namna moja ama nyingine, kama kuna wachimba wa migodi ambao ni haramu, ambao wanataka kuchimba migodi kwa njia inayofaa, wakuje wakate leseni ili kuzuia wana migodi haramu ambao wanaweza kuja kuchimba migodi pasipo namna, kwa njia moja ama nyingine, kujitambulisha kwa serikali ili serikali ikose mapato. Sasa hivyo hivyo ndivyo ilivyo katika maisha. Wakati fulani haki yako ya uzazi inaweza haribiwa kama we ni binti ama mwanamke ama hata mwanaume. Unaweza kutana na wachimba migodi haramu ambao hawataki kujitambulisha kwenu. Anakuambia tunajua mimi nakupenda hivi na hivi, lakini hapo hataki kwenda kulipa mahari, hataki kujitambulisha kwenu, hataki nini. Na wakati umefika, natangaza kwa jina la Yesu Kristo, kipawa chako Bwana atakibariki. Kipawa chako kitakutoa katika jina la Yesu Kristo. Lango la kipawa. Tunapozungumzia haki ya uzazi, ni haki ya kile kitu ambacho Mungu alikuleta hapa duniani. Geukia mwenzako mwambie kila kitu kina kazi yake. Ukiona jiwe unajua kazi ya jiwe. Ukiona maji unajua kazi ya maji. Ukiona kipaza sauti unajua nini? Unajua matumizi ya kipaza sauti. Ukiona kitabu unajua matumizi ya kitabu. Ukiona mchanga unajua matumizi ya mchanga. Geukia mwenzako mwambie, je, unajua matumizi yako? Geukia mwenzako muulize, je, wewe unajua matumizi yako? Siku utajijua Mungu amekuitia nini na amekuwekea nini. Haki yako ya uzazi haitachakachuliwa katika jina la Yesu Kristo. Sema, e Bwana Mungu, haki yangu ya uzazi haitaharibiwa katika jina la Yesu Kristo. E Bwana Mungu, katika lango la familia naomba uniinue niwe lango la mzaliwa wa kwanza kwa haki. Naomba kwa jina la Yesu Kristo, haki yoyote mlionyimwa kama familia, naona Mungu akikupa haki yako. Naona Mungu akikurejeshea haki ya kazi yako. Naona utapata faida katika kazi unayoifanya. Utapata matokeo mema katika hatima ya maisha yako, kwa sababu haki yako ya uzazi haitaharibiwa, haitaibiwa katika jina la Yesu Kristo. Mzaliwa wa kwanza kwa nini? Kwa haki. Kuna mzaliwa wa kwanza kuokoka. Geukia mwenzako mwambie, nani alikuwa wa kwanza kwenu kuokoka ama kujuana juana na vitu vya kanisa? Huyo ni mtu wa mzaliwa wa kwanza. Ni mzaliwa wa kwanza kwa kuokoka. Waebrania 12, 22 na 23. Waebrania 12, 22 na 23. Waebrania 12, 22 na 23. Inasema hivi: bali ninyi mwaufikiria mlima Sayuni na mji wa Mungu aliye hai, Yerusalemu wa mbinguni na majeshi ya malaika elfu nyingi, mkutano mkuu wa kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni. Naomba kwa jina la Yesu Kristo, haki ya wokovu ikaingia kwa familia ya kwenu. Bwana alete wokovu katika familia ya kwenu. Kati ya eneo ambalo shetani anavuruga kwa haraka, nataka tuombe. Shetani anavuruga sana, ni lango la wokovu. Lango la nini? Ukiokoka katika, kuna watu walipookoka katika familia wakatengwa, wakapigwa, kwa sababu ni haki ya nini? Haki yao ya wokovu ikawa imepigwa. Lango la wokovu. Kitabu cha Ayubu, Ayubu sura ya 5, Ayubu sura ya 5, Ayubu sura ya 5 mstari wa 4 inasema hivi: watoto wake wako mbali na wokovu, nao wamesongwa langoni, wala hapana atakayewaponya. Hata watoto wake wako mbali na nini? Na wokovu, nao wamesongwa langoni, wala hapana atakayewaponya. Huwa napenda kuambia wazazi, misingi ya watoto inamata. Si kila madhabahu, si kila mahali panafaa mtoto wako kujengewa imani, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine uzali mtoto ama lango la familia ni nini? Ni la watoto, ni lango. Na wakati fulani adui anaweza maana kusikuwepo katika familia lango la wokovu. Ndio ni maombi yangu kwa jina la Yesu Kristo, kupitia wewe kupata wokovu, naomba familia ya kwenu ikapokee wokovu. Naomba familia ya kwenu ikapate neema ya wokovu katika jina la Yesu Kristo. Lango la nini? Wokovu. Haleluya. Mzaliwa wa kwanza kwa nini? Kwa wokovu. Kuna mzaliwa wa kwanza kitaifa. Yaani wewe ndio wa kwanza, pengine wote walikaa vijijini, wewe ndio wa kwanza kwenda mjini. Mwambie mwenzako, mwambie wewe ni bouncer hapo. Wewe ni mzaliwa wa kwanza kwa kwenda mjini, yaani kugundua mambo ya mjini. Kuna mzaliwa wa kwanza kitaifa, kuna mzaliwa wa kwanza kimataifa. Pengine katika hiyo familia hakuna mtu ambaye kimataifa, wewe ndio ulikuwa wa kwanza kwenda kimataifa. Inamaanisha wewe ni mzaliwa wa kwanza katika eneo hilo, katika hiyo familia. Pengine wewe ndio mtu wa kwanza kujenga, wewe ndio mtu wa kwanza kumiliki nini? Usafiri. Wewe ni lango la baraka katika hiyo familia. Haleluya. Matendo ya Mitume 17:26. Matendo ya Mitume 17:26 inasema, naye alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika mmoja wakae juu ya uso wa nchi yote, akiisha kuwawekea nyakati alizoziamuru tangu zamani na mipaka ya makazi yao. Naomba kwa jina la Yesu Kristo, popote uliwekewa mipaka wakasema hautaenda kimataifa, tunaondoa hiyo mipaka katika jina la Yesu Kristo. Waliokuwekea mipaka wakasema hautapenya, natangaza mipaka yako ikaweze kupanuliwa. Haleluya. Kuna mzaliwa wa kwanza, Bwana asifiwe sana. Kuna mzaliwa wa kwanza katika taasisi. Pengine katika hiyo taasisi wewe ndiye mtu ambaye kwa namna moja ama nyingine ulikuwa wa kwanza. Pengine katika hiyo huduma wewe ndio wa kwanza mahali pale. Inamaanisha wewe ni mzaliwa wa kwanza katika mambo ya mafanikio. Wewe ni mzaliwa wa kwanza katika mambo ya nini? Ya kuleta baraka. Kwa hivyo mzaliwa wa kwanza katika mtu, unaweza kuwa mzaliwa wa kwanza wa hiyo vitu vyote. Unaweza kuwa mzaliwa wa kwanza kiumri, unaweza kuwa mzaliwa wa kwanza kicheo, unaweza kuwa wewe tu bado mzaliwa wa kwanza kihaki, unaweza kuwa wewe tu bado mzaliwa wa kwanza kitaifa, unaweza kuwa wewe mzaliwa wa kwanza kwa wokovu, na pia wewe unaweza kuwa mzaliwa wa kwanza katika masuala ya maendeleo katika familia. Sasa sijajua wewe ni mzaliwa wa kwanza eneo lipi. Ni maombi yangu, kila mzaliwa wa kwanza ameumbwa kuwa lango. Kila mzaliwa wa kwanza katika maeneo hayo yote nimetaja, amezaliwa kuwa nini? Lango. Na mara kwa mara shetani huwa anapiga lango la mzaliwa wa kwanza ili baraka zisipite katika familia. Na ndio tumepewa nguvu. Mtumishi wa Bwana alipokuwa akifundisha, kuna kipengele alikitaja, akasema, akataja kitabu cha Kutoka 12, akasema ili wana wa Israeli watoke katika nchi ya utumwa, Damu ilipakwa katika mimo ya nini? Ya milango. Kumaanisha mzaliwa wa kwanza ndiye anabeba nguvu ya utakaso. Mungu akitaka kuleta upenyo katika familia, anatafuta mzaliwa wa kwanza. Anatafuta nani atabeba kusudi langu. Anatafuta nani ndiye atakuwa mlango wa kufanya mambo makubwa. Na ndio mara kwa mara wazaliwa wa kwanza wanahitaji kutakaswa, wanahitaji kuombewa, ni kwa sababu roho za miungu huwa zinapambana sana na wazaliwa wa kwanza. Angalia katika Biblia, kuna mji, kuna mahali ambapo kuna mji ulikuwa unaitwa Yeriko. Soma Yoshua 6:26 na 27, vita vya wazaliwa wa kwanza. Yoshua 6:26 na 27. Baada ya Yoshua kufika mahali ambapo wanamiliki nchi ijayo maziwa na asali, nchi ya Kanani, wakapita katika mji wa Ai. Walipofika kwa Yeriko, wanafika karibu huo mji wa kwanza ambao karibu wanaenda kufanya nini? Kumiliki. Pale wakakuwa na vitu vingi sana, mpaka baada hata kudini huo mji, Yoshua akaapa akasema, atakayejenga Yeriko afiliwe na mtoto wake wa kwanza na amalizie kwa kufiwa na mtoto wake mdogo Segubu, kwa sababu sawasawa na neno alilolinena. Kuna mtu hakuelewa vita vya wazaliwa wa kwanza na hakuelewa vita vinavyofuata wazaliwa wa mwisho ambao ni watu ambao ni vitinda mimba. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mimi ndiangalia mtumishi wa Mungu akasema mtoto wake, ulisema huyo ndio last born. Kwetu kwa umri wako bado huwezi sema una last born. Kwetu ukiuliza mke wangu atakwambia ukiolewa, kwa mfano vile aliolewa kwetu, watoto wote wanazaliwanga. Ukija kule kwetu, hasa kule vijijini, utashangaa unapata mwanamke mmoja ana tumbo moja, mwanamke mmoja ana watoto 44, yote wametoka kwa hiyo tumbo. Unapata yani kule kwetu kupata ati familia ndo atupate familia ina watoto wanne watatu, yani inaonekana kwa njia moja ama nyingine ni muujiza mkubwa sana. Kila watu wana asili yao. Yani ninachomaanisha, kunalo lango linalopiga wazaliwa wa kwanza, kunao vita vinavyopiga wazaliwa wa kwanza, kunavyo vita vinavyopiga wale ambao tunawaita vitinda mimba. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Huyu ametamka akasema atakayejenga hii, akaweka kiapo, afiliwe mtoto wake wa kwanza, amalizie na kufiwa mtoto wake wa mwisho. Unaposoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza 16:34, samahani, nimesema Wafalme wa Kwanza 16, Wafalme wa Kwanza 16, Wafalme wa Kwanza 16 mstari wa 34 inasema hivi: katika siku zake Hieli Mbetheli akajenga Yeriko. Ati akajenga nini? Akatia misingi yake kwa kufiwa na Abrahamu mzali wake wa kwanza, na kuyaweka malango yake kwa kufiwa na mwana wake mdogo Segubu, sawa sawa na neno la Bwana alilolinena kwa Yoshua mwana wa Nuni. Kwa nini tunashughulika na ukombozi wa wazaliwa wa kwanza katika familia? Ama haki, kukomboa haki ya mzaliwa wa kwanza. Kuna vita ambavyo shetani huwa anaweka kwa wazaliwa wa kwanza, wanapigwa. Kama watapigwa kielimu, watapigwa kimaisha. Na unaweza angalia tu wazaliwa wengi wa kwanza kiumri, wengi adui amewapiga, wamepitwa na watoto wadogo, wala ambao ni wadogo wao. Ni hatari sana mzaliwa wa kwanza kiumri kusaidiwa na wadogo wao, wadogo wake. Kumaanisha kwa njia moja ama nyingine amelemewa, na si kupenda kwake, ni vita vya kiroho. Ndio niko hapa kwa neema ya Bwana. Natangaza kila mzaliwa wa kwanza kwa namna tofauti tofauti. Ninaona Bwana akikuchomoa, ninaona Bwana akikubariki, naona Bwana akiachilia malango ya ushindi juu ya hatima ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo. We mzaliwa wa kwanza, pokea baraka za mzaliwa wa kwanza. Haki ya mzaliwa wa kwanza haitalemewa katika jina la Yesu Kristo. Umaigundua kuna vitu mzaliwa wa kwanza akishindwa, kuna uwezekano wengine wote washindwe. Lakini kuna vitu mzaliwa wa kwanza akipenya, hawa wengine wanapenya kirahisi tu. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Kwa sababu mzaliwa wa kwanza anatengeneza njia.
Kwa nini wakati fulani wazaliwa wa kwanza wanapitia vitu wanavyovipitia? Ni kwa sababu hawakujifunza kwa mtu. Angalia katika Biblia, kwa watu ambao Mungu aliwaleta duniani, mzaliwa wa kwanza wa Mungu ni nani kibibilia? Ni nani? Angalia Adam. Bwana asifiwe sana. Adam si ndio mzaliwa wa kwanza kibibilia kwa watu wenye Mungu aliumba wa kwanza? Lakini angalia matatizo aliyomfuata mzaliwa wa kwanza ambaye alikuwa abebe kusudi la Mungu. Adam hakujua namna ya kutunza mke, hakujua namna ya kukaa, kuelewa majukumu ya mke na nini. Adam ni kama kwa njia moja ama nyingine alichukulia rahisi. Mwanamke anaenda huku, anaenda hivi, hakujua. Baadaye akakutana na nyoka. Nyoka, huwa napenda kuambia wanaume mlioko hapa, wanaume mlioko hapa na mna ndoa ni waone, na hata kama hauna ndoa, wanaume muinue mkono hivi. Ni hatari sana, niseme nisiseme? Ni hatari sana mwanaume kutokuwa mwajibikaji. Yaani hatari sana mwanaume kutokuwa mpambanaji. Ni hatari sana mwanaume kutojituma. Sioni kama kuna mtu ananielewa. Wanaume tuliumbwa kutoka, yani Adam, si ndio Mungu alimuumba wa kwanza? Si alimuumba kwa mavumbi? Alipomuumba kwa mavumbi, inamaanisha mwanaume yeyote yule haitakani uogope kupiga mavumbi, haitakani uogope kutoa jasho, haitakani uogope kuchafuka ili mambo ya kwenda. Hata kama leo haupati, kesho utapata. Hata kama leo hakuna kitu kinafanyika, kesho kuna mambo yatafanyika. Sioni kama kuna mtu ananielewa. Ni hatari sana mwanaume kukula chakula nyumbani kimeletwa na mwanamke na hujui kimetoka wapi. Sioni kama kuna mtu ananielewa. Unaweza kuwa unalishwa na wanaume wenzako na huna habari. Hey. Haya. Adam mzaliwa wa kwanza hakuelewa majukumu ya mwanaume. Mwanaume aliumbwa kutoka kwa nini? Kwa mavumbi. Ndio unaona mwanaume anawajibika hata akipiga mtaro nini, hata kama leo haupati au kuonekana unapambana jamani. Sioni kama kuna mtu ananielewa. Hata kama watu wanajua, hata kama leo anapambana, hata kama hana, ana nguvu ya kupambana, baadaye kuna matokeo. Lakini mwanamke aliumbwa kutoka mwilini. Aliumbwa kutoka wapi? Hii Mungu wakati anaumba mwanamke alipiga mwanaume dafra uzingizi. Yani operation ya kwanza ni Mungu alifanya operation. Hiyo tunaposikia ati sindano ya ganzi, mtu anapigwa operation. Mtu wa kwanza kupiga operation ni Mungu. Akapiga Adamu nini? Uzingizi. Jamaa akalala, kumbe Mungu akanamuumbia nini? Mwanamke. Ndio Adamu alipozinduka akasema, nyama katika nyama yangu, mifupa katika mifupa, ataitwa mwanamke. Mwanamke ameumbwa kutoka wapi? Mwilini. Ndio unaona mwanamke mambo ya mapambo mapambo. Geukia mwenzako mwambie mambo ya mapambo mapambo ni asili yao. Mwanamke ndiye atoke kwa nyumba, lazima angalie huku, angalie huku, ageuke angalie, kwa sababu hata ukiangalia vipochi vyao, ukiangalia hawatakosa vitu kio kio na nini na nini, kwa sababu hiyo ndio asili yao. Wao waliumbwa kutoka mwilini. Na ndio udhaifu mkubwa ambao, na ukiangalia matatizo mengi ambayo yanafuatilia mwanaume, ukiangalia hivi mwanaume matatizo yake makubwa. Adam, kitu cha kwanza alipoona kiumbe chenye hajaona, kitu cha kwanza alichopambana nacho, alipata nini? Kwa kuona. Wanaume wengi kwa kuona ona, wasipokuwa waangalifu kwa kuangalia angalia, unaweza angalia hata vingine vyenye haviangaliki. Na wanawake kwa sababu waliumbwa kutoka mwilini, wanatamani waambiwe mambo matamu matamu. Unajua, acha nikwambie kitu katika maisha. Kati ya viumbe ambavyo ni viumbe ambavyo huwa nasema viumbe hatarishi, kimoja wamo ni mwanamke. Ogopa mtu anaitwa jeshi. Geukia mwenzako mwambie ogopa mtu anaitwa jeshi. Akiamua kutumia wanajeshi wake vibaya, ambia mwenzako mwambie hata kama unataka kutoka huwezi toka.
Ndakupa andiko kabla tuombe hapa. Hapo kuna aina nyingi ya wanajeshi. Mungu mwenyewe anajiita Bwana wa majeshi katika Biblia. Si Mungu anajiita Bwana wa majeshi? Bwana wa nini? Shetani naye ukisoma Mariko, wakati wanakemea yale mapepo wakasema sisi ni jeshi, mapepo yanalia anasema yao ni nini? Lakini katika uso wa dunia kuna aina kitengo fulani cha ulinzi wanaitwa wanajeshi. Pengine ni wa angani, pengine ni wa baharini, pengine ni jeshi la polisi, jeshi la zimamoto. Lakini upande mwingine mtu mwingine anaitwa jeshi ni mwanamke. Mwanamke akiamua kutumia wanajeshi wake vibaya, hata kama umepakwa namna gani, haufurukuti. Haya. Zaburi 68. Zaburi 68. Zaburi 68:11 inasema. Zaburi 68:11 inasema, Bwana analitoa neno lake, wanawake watangazao habari ni jeshi kubwa. Hatu watangazao habari ni nini? Sasa geukia mwenzako mwambie, ogopa mtu anaitwa mwanajeshi. Akiamua kutumia vitengo vyake vya kijeshi vibaya, utaambia mwenzako mwambie utapona. Kati ya viumbe vyote hakuna kiumbe alionana na shetani uso kwa uso, ni mwanamke. Akiamua kutekeleza yale ambayo hatuyajui, wanaume tutapona. We kiumbe amezungumza na nyoka, anazungumza na shetani uso kwa uso. Hey. Ndio unaona mwanamke, kila mwanamke, usicheze na mwanamke. Mwanamke ameumbwa na kitu fulani kinaitwa instinct. Mwanamke anaweza kuangalia mtoto hivi asikie fulani wewe. Usicheze. Ukisikia Biblia inasema enyi waume, kaeni na wake zenu kwa akili, kusudi maombi yenu yasifanye nini? Yasizuiliwe. Ambie wenzako, mwambie kama huyu kiumbe anaweza zuia maombi, wewe unafikiriaje wewe? Na ukiambiwa uishi na mtu kwa akili, kwa sisi wanasheria, ukiambiwa, natoa tafsiri hii, ukisikia uishi na mtu kwa akili, inamaanisha huyo mtu ana akili nyingi kukuzidi. Hata wanasayansi wenyewe, watu ambao wamesoma psychology watakuambia kweli tu, wanasemanga tu mwanadamu ana milango 5 ya ufahamu, lakini ukweli wa mambo ni hivi, mwanaume ana milango 5 ya ufahamu, mwanamke ana 7. Geukia mwenzako mwambie mwanamke ana 2 za ziada. That is why mwanamke anaweza, nyinyi wote mnaweza kuwa mnafanya kitu hapa. Nitoe tu mfano. Hapa tunapika chai. Tunachemsha chai ama tunapika chai? Mnisaidie Kiswahili. Tunachemsha chai. Chemsha chai hapa. Huyu ni mwanaume anachemsha chai. Na huyu ni mwanamke anachemsha nini? Mwanaume anachemsha chai anaangalia tu. Yuko pale. Mwanamke aka anachemsha chai, huku aka anaangalia watoto, huku aka anaosha vyombo, huku aka anadeki. Lakini wakati ambapo hii chai imechemka, inatakata kuopoa ama kuondoa motoni, kuna uwezekano huyu mwanaume ambaye alikaa hapa hafanyi chochote, anaangalia ya kwake itamwagika akiwa pale pale, lakini mwanamke yake ataiopoa. Sasa nani ana akili kuliko mwingine? Kwa hivyo katika maisha, katika nini? Maswala ya malango ni maswala, shetani anapigana sana na lango la mwanamke. Angalia, mtumishi uliongea kitu, nimekuwa nikiomba na nikasema jamani, hii naendelea kuiombea. Takana tuombee sana hii kizazi kinaitwa kizazi cha kiume, watoto wa kiume, wanaume waombewe. Wewe umeona kuna katika mainchi zozote ile, umeona hata wakitoa, hata serikali ikitoa mikopo na nini, umeona pesa ya maendeleo ya wanaume? Tuseme kweli, umeona pesa za maendeleo ya wanaume? Wanaume tunahenya, tunapiga ngumu, tunakula ngumu. Hata ikifika mambo, wewe sahii mwanaume, Sasa hauna hela kwa mfano, nenda panda daladala, hata ulilie mwanaume mwenzako umwambie jamani nimekwama, anasema mnakujanga hivyo. Lakini mwanamke akilialia tu yuko tayari kusaidiwa. Sasa unaona hiki kizazi cha wanaume kinatakana kiombewe sana. Kwa hivyo tunapoenda kuomba, mwana wa Mungu, naomba ugundue ya kuwa lango la familia ni lango ambalo linabeba haki. Linabeba nini? Zaburi 118. Zaburi 118 mstari wa 20. Zaburi 118 mstari wa 20 nasema, nifungulieni malango ya haki, nitaingia na kumshukuru Bwana. Lango hili ni la Bwana, wenye haki ndio watakaoliingia. Ni maombi yangu kwa jina la Yesu Kristo. Popote familia ya kwenu ilinyimwa haki, natangaza haki yenu ikarejee. Popote mlinyimwa haki katika familia, naomba haki yenu ikaweze kurudi. Popote ulinyimwa haki ya kazi, ukanyimwa haki ya uzao, wakanyimwa haki ya matokeo makubwa, natangaza katika jina la Yesu Kristo, familia ya kwenu inarejeshewa haki yake katika jina la Yesu Kristo. Sema, e Bwana Mungu, haki ya mzaliwa wa kwanza naomba ikaweze kurejea. Angalia Adam hakujifunza kwa mtu, hakujifunza atakaje na mwanamke na nini. Tatizo likatokea kwa watoto wa Adam, ukatokea nani? Kaini na nani? Na Abel. Kwa watoto nani ndio mkubwa? Si Kaini ndio mkubwa? Kaini hata hakujua mambo ya kujifunza kutoa dhabihu na nini na nini. Na Mungu akaenda akafanya fanya tu shagalabagala ovyo ovyo. Yaani kitu kinapiga wazaliwa wa kwanza. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Ni maombi yangu kwa jina la Yesu Kristo. Ninaona Bwana akikomboa familia ya kwenu. Naona Mungu akikuinua wewe kuwa lango la mafanikio katika hiyo familia, katika jina la Yesu Kristo. Haraka haraka tusome Zaburi 89, nataka tuombe. Zaburi 89:27. Zaburi 89:27. Zaburi 89:27, Biblia inasema, nami nitamjalia kuwa mzaliwa wangu wa kwanza, kuwa juu sana kuliko wafalme wa dunia. Ukisoma 20, hiyo Zaburi 89:20 inasema, nimemuona Daudi mtumishi wangu, nimempaka mafuta yangu matakatifu. Nimempaka nini? Nimemuona Daudi mtumishi wangu, nimempaka mafuta yangu matakatifu. 21 mpaka 27, ambaye mkono wangu utakuwa thabiti kwake na mkono wangu utamtia nguvu. Adui hatamuonea wala mwana wa uovu hatamtesa. Adui anaonea sana wazaliwa wa kwanza, wanateswa. Na ndio tunapoenda kuomba, naomba, anasema bali nitawaponda watesi wake mbele yake, nitawapiga wanaomchukia. Uaminifu wangu na fadhili zangu atakuwa nazo, na kwa jina langu pembe yake itatukuka. Nitaweka mkono wake juu ya bahari na mkono wake wa kuume juu ya mito. Yeye ataniita, wewe baba yangu, Mungu na mwamba wa wokovu wangu, nami nitamjalia kuwa mzaliwa wangu wa kwanza, kuwa juu sana kuliko wafalme wa dunia. Natangaza kwa jina la Yesu Kristo, agano la uzaliwa wa kwanza likuinue. Naona Bwana anakuinua wewe kuwa lango la familia. Naona Bwana anakuinua wewe kufanya yani tuko wakati wa kuombolezea wazaliwa wa kwanza. Simama kwa miguu yako, simama tu kama una uwezo wa kusimama, simama tu, simama tu. Zekaria 12 mstari wa 10. Zekaria 12 mstari wa 10 inasema hivi. Zekaria 12:10 inasema, nami nitawamwagia watu wa nyumba ya Daudi na wenyeji wa Yerusalemu roho ya neema na kuomba. Roho ya neema na kufanya nini? Uko tayari kwa roho ya neema na kuomba? Nao watamtazama yeye ambaye walimchoma, nao watamuombolezea kama vile mtu amuombolezeavyo mwanawe wa pekee. Nao wataona uchungu kwa ajili yake kama vile mtu aonavyo uchungu kwa ajili ya mzaliwa wake wa kwanza. Leo unazungumza na wazaliwa wa kwanza ambao kimasomo wamelemewa. Nazungumza na familia ambazo watoto wao wa kwanza, ama kuna katika hiyo familia kuna watoto wamelemewa kikazi, kuna mambo yamekuwa magumu, kuna vitu haviendi. Natangaza kwa jina la Yesu Kristo, Bwana akomboe hiyo familia.
Yes. Yes.
Wazaliwa wa kwanza hawatapigwa tena katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Amen.
Mtumishi wa Mungu Mtume Samueli alitufundisha kitu kikubwa sana.
Akasema katika familia lango la kwanza ni baba. Baba anabeba mamlaka, baba anabeba sauti, baba anabeba nguvu. Na ndio unaona shetani hataki wa baba wapenye, anataka wapigwe kiuchumi. Naomba watoto wa Mungu, je, umewahi ombea baba? Mtu yeyote wa kiume umewahi muombea? Umewahi ombea mume wako? Umewahi ombea? Kuna lango la mama. Baraka za mama, mtumishi alifafanua baraka hizo, lango liko wapi? Kwenye uzao wao. Ndio huwa naambia wazazi mlioko hapa, unaweza tesa mke wako wakati ambapo unajua wanaume, ambia mwenzako, mwambie uko tuna free offer kati ya mwaka mmoja mpaka pengine mwaka mmoja tu mpaka pengine miaka 19 hivi, wakati ambapo umeoa na mpata watoto. Baada ya hapo, hawa watoto wanapoendelea kukua wakubwa, kama we baba haukuishi vizuri na mama yao, geukia mwenzako mwambie, wakati huo mama anakuanga makamu wa rais, wakati huo unakuwa sauti, unasema kila kitu, unafanya nini? Hawa watoto si ni wadogo, hawajui kitu. Wakati wanapokuwa wakubwa, mama ndiye anakuanga rais, mumewe, mzee wewe unaongojea neema kutoka kwa watoto, kama utakubalika ama utakubalika. Wakikukataa upande wote, ndio unasikianga wakati fulani mambo yanakuwa magumu. Wanaume mlioko mahali hapa, jifunze kuishi vizuri na waume wenu. Wanawake mlioko mahali hapa mmeolewa, jifunze kuishi vizuri na wenzenu, kwa sababu ni lango. Mtumishi alisema unapoolewa tu, huyo mwanaume ambaye amekuoa yule, umekafunga ndoa, amekuoa, anakuwa lango juu yako. Kwa hivyo kuna vibali ambavyo tumevikosa kwa sababu malango yetu yamefungwa. Leo nataka tuomboleze mbele za Bwana. Kuna lango la wanafamilia ambalo linatakana lipitishe kibali cha Bwana. Hilo lango limepigwa. Hilo lango, angalia katika nyumba ya Ibrahimu. Wazaliwa wote wa kwanza katika nyumba ya Israeli ya Ibrahimu hasa hawakupewa urithi. Mzaliwa wa kwanza katika nyumba ya Ibrahimu alikuwa anaitwa nani? Anaitwa nani? Wale wasomi wa Biblia. Ishmaeli. Unapoangalia Ishmaeli hakupewa urithi, walipewa tu zawadi. Baadaye Isaka akawa mwana wa ahadi ambaye haki ya uzaliwa wa kwanza ilikuwa juu yake. Kile kilichofanyika baadaye unakuja unapata kwa namna moja ama nyingine kile kinachofanyika. Mtoto wa Isaka wa kwanza ambaye anaitwa nani? Kuna Yakobo na kuna Esau. Esau ndio wa kwanza. Esau haki yake ya uzaliwa wa kwanza inachakachuliwa ama inachukuliwa na Yakobo. Yakobo mzaliwa wake wa kwanza ni Rubeni. Unaona Rubeni inapofika masuala ambayo ni ya kubariki watoto, Yakobo anaposimama analaani Rubeni, anamwambia wewe una nguvu kama mto na unina, lakini anasema ulinajisi kitanda changu, kwa hivyo utakuwa kama nini? Kama mto usiostawi. Katika wana wa Yusufu kuna Manase na Efraimu. Wakati wanabarikiwa, unaona baraka za mzaliwa wa kwanza zinachakachuliwa. Leo nataka tuombe.
Yes.
Nataka umwambie Mungu ndani ya dakika 3 hivi.
Ndio.
Mwambie Jehova, haki yangu ya uzaliwa wa kwanza, haki niliyopewa, we haki ya uzazi.
Raposha kiti.
Ni kuna kitu ulipewa ambacho ulizaliwa ili kiwe. Tunaona watumishi walikuja hapa, mtumishi akasema mimi nina neema ya kwangu, alisema hivyo mtumishi, na akasema mimi sina neema ya pengine ya maandiko mengi kama mzee wa maandiko.
Ndio.
Mimi kukariri haya maandiko ni neema ambayo nilipewa na Mwenyezi Mungu. Na ndio nataka tunaenda kuomba.
Yes.
Tunapoenda kuomba Bwana wa Mungu, sema e Bwana Mungu, haki yangu ya mzaliwa wa kwanza haitachukuliwa.
Ndio, ndio. E Bwana Mungu, haki yangu ya mzaliwa wa kwanza haitachukuliwa.
Popote haki yangu ilichakachuliwa, natangaza kwa jina la Yesu Kristo, haki yangu ya mzaliwa wa kwanza haitachukuliwa.
Popote haki yangu ilichakachuliwa, natangaza kwa jina la Yesu Kristo, haki yangu ya mzaliwa wa kwanza haitachukuliwa.
E Bwana Mungu, bariki maisha yangu.
E Bwana Mungu, bariki maisha yangu.
E Bwana Mungu, haki yangu ya mzaliwa wa kwanza haitachukuliwa.
E Bwana Mungu, haki yangu ya mzaliwa wa kwanza haitachukuliwa.
Inua tu mikono. Inua tu mikono. Sema e Bwana Mungu, popote haki yangu ilichakachuliwa, wakasema sitapata upenyo katika hiyo familia, pengine kipawa changu hakitapata neema, natangaza ukombozi wa haki yangu ya mzaliwa wa kwanza.
E Bwana Mungu, popote haki yangu ilichakachuliwa, wakasema sitapata upenyo katika hiyo familia, pengine kipawa changu hakitapata neema, natangaza ukombozi wa haki yangu wa mzaliwa wa kwanza.
E Bwana Mungu, nisaidie kila maagano mabaya yanayopiga familia, yanayozuia familia wasipate upenyo, katika jina la Yesu Kristo.
E Bwana Mungu, nisaidie kila maagano mabaya yaliyopiga familia, yanayozuia familia wasipate upenyo, katika jina la Yesu Kristo.
Natangaza haki ya mzaliwa wa kwanza ikaweze kunifuata.
Natangaza haki ya uzaliwa wa kwanza ikaweze kunifuata.
Angalia katika nyumba ya Yakobo, Yusufu hakuwa mzaliwa wa kwanza, lakini alibeba haki ya kibali cha mzaliwa wa kwanza, akapendwa, akaleta neema katika hiyo familia.
Ndio.
Mwana wa Mungu, nataka uombe sasa.
Yes.
Hata kama hujui kuomba, anza kujitamkia ya kwa haki ya mzaliwa wa kwanza, haki ya uzazi haitachukuliwa.
Anza kuomba. Oh, shatari remandes pareboshata remandarabosia shandarabakoria mane remandarebosia remandarabosha.
Sioni kama kuna mtu ananielewa. Omba mtoto wa Mungu, mwambie Mungu kitu kabla nimalizie. Mwambie Jehova, haki yangu ya uzaliwa wa kwanza haitachakachuliwa, haitaibiwa katika jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Haki ya mzaliwa wa kwanza haitateketezwa, haitaibiwa.
Yes.
Sioni kama kuna mtu amenielewa.
Yes.
Ombea mtoto wako, ombea haki ya wazaliwa wa kwanza.
Yes. Yes.
Jiombee wewe mwenyewe, ombea familia ya kwenu, ombea watu wa kwenu katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Ndio. Yes. Kwa jina la Yesu.
Hakuna haki yenu haitaibiwa.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Leo hii natangaza urejesho ya haki ya familia katika jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. The name of Jesus.
Haki ya familia itarejea.
Yes. Yes.
Haki ya familia.
Yes.
Natangaza ukombozi wa haki ya wazaliwa wa kwanza.
Yes. Yes.
Natangaza ukombozi.
Yes.
Pengine katika hiyo familia Mungu alikuita uwe mtu wa kimataifa, lakini adui amekupiga usiende kimataifa.
Yes. Ndio. Yes. Reposha. Ramamabosa.
Pengine uliinuliwa uwe mtu wa neema, mtu wa kibali, lakini umepigwa.
Yekoriabosa. Remamamasa. Yekorobosa. Remakosia.
Kibali chako kimechakachuliwa, kibali chako kimechukuliwa.
Yepapato. Yepasetere. Jamamamamasa.
Omba mtoto wa Mungu, sioni kama unaomba.
Kila kibali kilichochukuliwa kinarejeshwa, kinarejeshwa, kinarejeshwa.
Pengine uliitwa ulete wokovu katika hiyo familia, lakini haki yako imeibiwa, haki yako imeibiwa.
Haki yetu, haki hiyo ya mzaliwa wa kwanza inakuja, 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 inakuja.
Omba mtoto wa Mungu, omba mtoto wa Mungu, omba mtoto wa Mungu. Tangaza kwa neema ya Bwana, haki yako haitachukuliwa.
Hey, shababababa, shabamamaka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Oh! Mama, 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 malango ni mahali pa kuingizia utajiri au kutolea utajiri.
Hebu omba, ongeza spidi ya kuomba, ongeza spidi ya kuomba, ongeza spidi ya kuomba, ongeza spidi ya kuomba, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Natangaza malango yako yataingiza utajiri, yataleta utajiri. Malango ni sifa ya mtu, iwe sifa kwenye eneo, sifa kwenye ofisi, sifa ya ukoo, sifa ya familia, sifa ya kampuni, sifa ya taasisi, sifa ya mji, sifa ya nchi imejikita kwenye malango.
Haki zinarejeshwa, haki zinarejeshwa, zinarejeshwa, haki za wazaliwa wa kwanza kwa jina la Yesu. Ndio, yes, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ndio Biblia inasema katika Zaburi 60:18, bali utaziita kuta zako wokovu na malango yako sifa.
Resa, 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 shabababa, repapote, shaba, rababos, yamamama, jemamamamasa, repapapo, shababa, yesate, rapa, jemamabos, ribade, shabababo, repatete, shabababa, remamamama, shababo, riketete, shabababo, ripapopo, shabababa, shemamamo, sandarere, repapapo, shabababo, rebabaraka, yenderebosa, shanderebosa, yanderebosa, ripateteterebosa, yanderebosa, shabababasa, yandarabasa.
Malango kama eneo la kupata upenyo wa kufikia uwepo wa Mungu ili upate kumwabudu Mungu na kuhudumiwa. Ndio Biblia inasema katika Zaburi 100 mstari wa 4, ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nyuani mwake kwa kusifu, mshukuruni, lihimidini jina lake. Malango, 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 malango kama eneo la mapigano kati ya miungu. Vita vikubwa katika familia vimejikita kwenye malango. Ndio hayo Waamuzi 5 mstari wa 8, walichagua miungu mipya, ndipo kulikuwa na vita malangoni. Vita vikubwa ambavyo watu wanapigana nao ni vita vya malango. Malango maeneo ya kupitishia baraka au laana. Natangaza malango yako yatapitisha baraka, malango yako yatapitisha baraka, malango yatapitisha baraka.
Yes, yakapitishe, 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 yapitishe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila laana iliyokuja kwa familia tunaondoa. Malango kama maeneo ya kupitishia utukufu wa Bwana.
Malango hayo, malango hayo, malango hayo, malango hayo, rabasa, yabase, shababu, remanderesa, shababose, remanderebosa, yeborobosa, yaketerebosa, yandarabasa, yanderebosa, yanderebosa, yandarabasa, yandarebosa, yekorobosha, remanderebosa, shabababosa, ikariabosa, yenderebosa, yakerebosa, yamandere, repapapo, shabababo, rabababo, renarebosaya, shabababo, yanderebosa, shandarabasa, yanderebosa, shanderebasa.
Natangaza utukufu wa Bwana, utukufu wa Bwana utakaa kutokana na Zaburi 24:7 mpaka 10. Inueni vichwa vyenu enyi malango, inukeni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Ni nani mfalme wa utukufu? Bwana mwenye nguvu, hodari, Bwana hodari wa vita. Inueni vichwa vyenu enyi malango, inueni vichwa vyenu enyi malango ya milele, utukufu upate kuingia. Mfalme wa utukufu ni nani? Wa mfalme wa utukufu? Bwana wa majeshi, yeye ndiye mfalme wa utukufu. Wakati umefika, kwa neema ya Bwana, kwa kibali cha Bwana, malango yakafunguke, malango yakafunguke, malango yakafunguke, malango yakafunguke.
Malango hayo ya mzaliwa ya kwanza yaliyofunguka, yaliyofungwa, yakafunguliwe, yakafunguliwe, yakafunguliwe.
Utukufu wa Bwana utaonekana.
Malango ya watoto wetu, ya ndugu zetu, yakafunguliwe kwa jina la Yesu.
Malango kama eneo la kupitishia utakatifu.
Tunatangaza utakatifu katika lango la kwenu, katika lango la kwenu hapata kuwepo na roho inayopiga kibali. Malango kama maeneo maalum kwa ajili ya kutumiwa na malaika katika kuwahudumia wanadamu. Natangaza katika malaika wa malango yako, malaika watapanda na kushuka. Natangaza kuanzia sasa, pokea neema ya malango ya kibali, malango ya neema, malango kama maeneo ya kudhibiti vitu vilivyoumbwa na Mungu kwa ajili ya hali ya hewa kama vile maji, upepo na mizimu. Natangaza kwa jina la Yesu Kristo, kila roho mbaya, roho za mizimu, roho za maagano mabaya zinazopigana na malango ya wazaliwa wa kwanza, wakati umefika. Tunatangaza kuanzia sasa, malango yako yamebarikiwa, malango yako yamebarikiwa, malango yako yamebarikiwa. Kila maagano mabaya yanayopiga wanafamilia, hautaenda kitupu Hautaenda kitupu, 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 hautaenda kitupu.
Hizo baraka kwa jina la Yesu. Ndio. Ndio. Ndio.
Inua tu mkono wako mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kuna watu mahali hapa unaachilia kibali malangoni mwao.
Ndio. Ndio.
Baba, naomba hawa watu wanne ambao unawanyanyua kuwa ngome ya utakatifu, ngome ya uchumi kupona.
Ndio. Yes. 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 Ndio.
Tunapoinyanyua hivyo mikono, kuna wingu linatembea, kuna wingu linatembea.
Ndio. Ndio. Yes.
Baba, nipe hawa wakombozi wa uchumi wa familia.
Ndio. Ndio.
Pokea hiyo upako.
Yes.
Pokea hayo mafuta.
Yes.
Katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
Pokea hiyo neema.
Yes.
Hautalia tena. Wakati tumeinua mikono, wana wa Mungu, kuna watu mahali hapa malango yao yanafunguka, malango yanafunguka, malango yanafunguka, malango yanafunguka, malango yanafunguka, malango yanafunguka, malango yanafunguka.
Yes. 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 Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Pokea kibali cha Bwana, pokea neema ya Bwana.
Kwa jina la Yesu. Yes.
Wana wa Mungu, jiachie, jiachie kwa Bwana, jiachie mbele za Bwana katika jina la Yesu Kristo, jiachie mbele za Bwana.
Yes. Ndio. Ndio. Kwa jina la Yesu.
Baba, nipe huyu mtu ambaye unampa kibali kitakachoshangaza watu wengi.
Ndio. Ndio. Yes.
Tayari huyo mtu mikono yake imekamata moto.
Yes.
Mungu anakupa kibali cha kwenda mbali, anakupa kibali cha kwenda kimataifa.
Yes.
Vifungo vinakuachia.
Yes.
Popote walikufunga, hautafungwa tena.
Yes. Yes.
Popote walikulaani, hautalaaniwa tena.
Ndio. Ndio.
Popote walikufunga, hautafungwa tena.
Ndio. Yes.
Katika jina la Yesu Kristo. Sema, e Bwana Yesu, natangaza kwa neema yako, malango yangu yamefunguliwa, malango yangu yamebeba kibali, malango yangu yanapokea neema katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, malango yangu yamebarikiwa, malango yangu yamebarikiwa, malango yangu yamebarikiwa.
E Bwana Yesu, natangaza kwa neema yako, malango yangu yamefunguliwa, malango yangu yamebeba kibali, malango yangu yanapokea neema katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, malango yangu yamebarikiwa, malango yangu yamebarikiwa, malango yangu yamebarikiwa.
Hesabu 18:15. Hesabu 18:15 nasema kila kifunguacho tumbo cha wenye mwili wote watakachomsogezea Bwana, cha wanadamu na cha wanyama ni chako.
Yes.
Lakini mzaliwa wa kwanza wa binadamu huna budi utamkomboa, na mzaliwa wa kwanza wa wanyama wasio safi utamkomboa, utawakomboa. Kama wanyama wanakombolewa, Mungu ameamuru hata wanadamu wakombolewe. Ni maombi yangu kwa jina la Yesu Kristo. Bwana akusaidie.
Yes.
Haki ya familia ya kwenu haitapigwa tena.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo. Pigie Bwana.